Your Excellency, I was with Kalonzo for 14 years and I got nowhere. You called me in 2020 and you gave me an assignment. And Your Excellency, you told me you will monitor me, you will mentor me. And in only 2 years, Your Excellency, you gave me a job as a principal secretary in your government. Your Excellency, 14 years with Kalonzo Musyoka, nothing. 2 years with you, Principal Secretary. I thank you, Your Excellency. And Your Excellency, thank you for being my mentor. Your Excellency, I started my political career in 2006 with one Kalonzo Musyoka. I was young, I was ambitious, I was educated, and I was full of ambition. Your Excellency, I was with Kalonzo for 14 years and I got nowhere. You called me in 2020 and you gave me an assignment. And Your Excellency, you told me you will monitor me, you will mentor me. And in only 2 years, Your Excellency, you gave me a job as a principal secretary in your government. Your Excellency, 14 years with Kalonzo Musyoka, nothing. 2 years with you, Principal Secretary. I thank you, Your Excellency. And Your Excellency, thank you for being my mentor.
Your Excellency, we want to choose this path with you. We know that generally, Ukambani, people have baptized that they have to be in opposition. But because Bishop has said it all, Your Excellency, and because you are here, we want to assure you that we shall walk with you, starting with myself. Myself, Your Excellency, the truth of the matter is that I am a Wiper member. However, Your Excellency, before this congregation, before the bishop who is here, and before you, I want to assure you, Your Excellency, I will contest for the seat of Senator of Kitui under your party, UDA party, Your Excellency. Because Honorable Musyoka Mbiti has said, we can't accept your gift, we accept development, and we fail to accept you. Today I am born again. I am born again and I accept you in my life, I accept you in my political life, and I'll support you. I'll support you, Your Excellency.
Nilichaguliwa independent baada ya kufukuzwa na Wiper, na wakanitupa kwa nyama ndani kwa sababu nafanya na rais kazi. Na 2027 hata mimi nasimama na defend my seat tena na chama cha UDA, ambaye chama ni wetu Kawaya amenibatiza ndani, akaniingiza ndani ya maji na akanitoa pale. Nataka niseme vision bearer wa Kenya ni president wetu. Ile kazi nyinyi mnaona hakuna mwingine amewahi fanya. Kila constituency katika hii nchi kuna barabara inaendelea, kuna market inaendelea, kuna affordable house inaendelea. Hakuna yule amewahi weza fanya. Kwa hivyo watu wakisema maneno ya one term, mimi nawaangalianga nasema nyinyi hata mjui mnaongea kitu gani, kwa sababu mwenye vision bearer lazima aibebe mpaka mwisho. He is the vision bearer, si ni kweli?
Tumekuambia ya kwamba tutasimama na wewe na tutasimama na wewe. Mimi kama mbunge wa Kitui South, Your Excellency, nimesimama hapo mbeleni na NARC, nikasimama na Jubilee, nikasimama na Jubilee tena, na wakati huu, Your Excellency, nitasimama na chama chako cha UDA.
Back in 2017, February, you called me. I was in Zombe chairing a board meeting ya shule. Wakati huo tulikuwa tumejipanga na chama yetu ya Maendeleo Chap Chap. But when you called me, na mimi kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kazi ya polisi. Then wewe ni askari, alafu unaitwa na deputy president, alafu anakuuliza kitu ufanye.
Kwa askari hatunanga mkubwa akisema amri unasema yes sir. Yeah? So nakumbuka wakati nilifika Karen the following day, ukaniuliza, "Nimrod, tumeangalia statistics, you are winning, lakini huko chama ingine sijui maendeleo mbio mbio, haraka haraka, sijui kwenda wapi. Si ukuje tufanye kazi."
Kuna watu wanacheza mpira vizuri. Unakuta mmoja anacheza Ufaransa anaitwa Mbappe. Anaitwa nani? Mbappe. Akipata mpira unaingia bao. Kule Argentina kuna mwingine anaitwa Messi. Anacheza vizuri sana. Na ukiangalia hao kwa kila squad, wakati mpira unaanza watu wanaangalia kama Mbappe yupo na kama Messi yuko. Kwa nini? Kwa sababu wanajulikana kwamba wanacheza mpira na wanajulikana kwa mabao ambayo wamefunga. Hawachukui mtu ati kwa sababu anakaa vizuri, ati anaongea vizuri, anacheka vizuri. Wanachukua mtu ambaye anajua kufunga mabao. Na vivyo hivyo katika hali ya uongozi. Sisi katika nchi yetu ya Kenya tunajua kwamba wewe unajua kufunga mabao. Wewe ndio Messi wa Kenya. Wewe ndio Mbappe wa Kenya.
Yangu ni kushukuru wewe kwa sababu ya kuonyesha kwa vitendo mambo yale ambayo naongea. Kama vile unavyojua, wakati ulichukua usukani kama rais wa Kenya, tuliambiwa hii serikali itakuwa ya shares. Si mulisikia hivyo? Na sisi maskini hatukuwa tumepigia wewe kura vizuri, kwa hivyo hatukuwa na share. Lakini yote ulivunja na ukasema nchi yote ni moja na maendeleo yanafanyika Kenya mzima. Kwa hivyo sisi tumesema wale ambao viongozi tuko hapa kwamba kama vile imesemekana viongozi wengine, hatutaki kusikia mambo ya one term, kwa sababu miaka 20 tukiwa katika opposition sisi Wakamba, jamani, tumeumia. And this is not our loss. This is the loss of our children and their children. And therefore, kwa vile tumepata njia ya kwenda mbele na rais wetu, hatuna budi kusahau yale ambayo yanazungumzwa, hati huyu ni mtoto wetu, mtoto. Tunataka kufuata maendeleo jamani, hatutaki kufuata mtu. Na kwa hivyo maendeleo yetu iko hapa kwa Rais Dr. William Ruto. Na kwa hivyo hapa ni kanisani, askofu umesema vizuri, ukasema tuko pamoja na rais, lakini mimi nataka kuona kutoka kwa watu wangu, two term au one term. Nataka kuona na mkono, two term au one term. Basi namjua tuko kanisani, kwa hivyo kama tumesema two term kwa rais, to ensure that we fulfill our commitment.
Sisi kama Wakamba, we see no reason. We see no reason. And I want to thank the Kamba Nation because many, many people have now seen the reason why we should work closely with the government. There is no reason why we should leave a government, tuingie mambo ya opposition, tukatafute serikali. We already have a government. You leave government, you go to opposition to look for government. It really doesn't make sense. And I want to attest to the fact that, kwa mfano, kwangu kuna barabara ambazo zinaendelea. Kuna Kivandini Miseleni Road ambayo inatamakiwa courtesy of your administration. Kangundo tuko na barabara ya kutoka Kangundo kwenda Mwala. Already the contractor is on site. Ukienda kule Machakos kuna Iyuni Road which is already ongoing. Ukienda Yatta kuna barabara ya kutoka kule Matuu kuelekea kupitia Ikombe kwenda kule Katangi ambayo inaendelea. Your Excellency, ukija hapa Kitui, Kitui East kuna Zombe Mwitika Road ambayo inaendelea. Ukikuja kule kwa Kitui South, ukienda kule Mwingi North, Kamulongo Road is happening, so the contractor is on site. Ukienda kule kwa CNA, barabara inaendelea. Your Excellency, these things we never saw them.
But we want to thank you in particular as Kitui Central, kwa sababu kama vile Mungu aliona shida za wana wa Israeli na akatuma Musa, Mungu aliona kilio chetu na akakutuma. Umesikia vile Bishop ameongea, Your Excellency. Tunashukuru ESP Markets ambazo umetupangia. Kitui High School Umetujengea a 12 classroom block, Your Excellency. Walinituma nikuje nikwambie asante sana. For the first time, Your Excellency, since this world came into being, the people of Miambani Ward in Kitui Central wanaenda kuona title deeds kwa sababu yako, Your Excellency. And we are going to be issuing those title deeds over 3,000, Your Excellency, this Friday kwa watu wa Miambani. Musumbini wikite kana ndekite. Kwa hivyo sisi tunasema asante sana kwa sababu hatutaki uongo, si kweli? Zile story mingi rais unasikia, hizo story wachana nazo kabisa. These are the people that know what you are doing to this nation. Na walinitumia messages na wamenihakikishia 2027 they are behind William Samoei Ruto. Hiyo ni kweli? Hebu munionyeshe basi kama mko behind William Ruto. Asante.
Spiritually, I'm seeing the hearts of these congregants today speaking to you. And even physically, I can read their facial expression. During my days in Sunday school, we used to sing one song. Popote Yesu alienda, alitenda mema. Popote alienda. Now, Your Excellency, I'm seeing that song being converted from their hearts and to you, Mr. President. These people are not today singing that popote Yesu alienda, alitenda mema. Yesu alitenda. Lakini leo tunataka tukuimbie wewe Mheshimiwa Rais. Tumekuona kwa makanisa mengi nchi yetu ya Kenya. Tumekuona ukitembea makanisa mengi sana. Leo tunataka kusema popote Ruto alienda, alitenda mema. Nyinyi mnasema hivyo ama msemi hivyo? Mnataka pia leo sisi tutendewe wema? Si Mheshimiwa Rais yako hapa? Your Excellency, we love you so much. As a church, you can read the mood. Ama mpendi rais nyinyi? Ni mwendete muzumbi kama mwendete? Cha wote mtakuifanya. Au wai. Your Excellency, leo tunakutegea. Leo tumekukaribisha. Kanisa hili kupitia kwa uaskofu wa Gideon, my Lord Bishop, the only legacy that my bishop will leave as he proceeds to retire is to see the completion of this cathedral and fully operational. And therefore, tukiomba na hawa MRI na Kosasa tunasemanga Mungu anatumianga watu kubariki wengine. Ni hivyo ama si hivyo? Na leo tunakuombea baraka za Mwenyezi Mungu akutumie wewe rais ubariki cathedral yetu. Ya mwisho, sisi kama kanisa tunasema tunakuombea ukipindukia ukuta kama mtumishi wa Mungu Hezekia, ukishika ukuta ukiomba. Unajua maneno ya second term na miaka maneno ya third term haijaanza saa hizi, hata kwa Biblia ilikuwa. Sababu Hezekia aliambiwa ajiandae kwa nyumba yake, maana nini nini, maneno ikakuwa namna hiyo. Akaambia Mungu mwenyewe, I have done this and this. It was a track record. Thank you, Excellency, and we are supporting you for a second term. God bless you.